Watazamaji wangu, nimeweza kurejea tena na sasa hivi nimerejea na taarifa ambazo huenda zikagusa wengi, na hili ni jambo ambalo si jambo la kupendeza kwa taifa la Kenya na hata mataifa ya nje. Rais William Ruto siku ya leo ameweza kumkosea heshima kinara wa Azimio Raila Amolo Odinga. Je, amemkosea kwa jambo lipi ama kwa jambo gani, na ni nini hiki ambacho William Ruto ameweza kukisema siku ya leo ambapo Wakenya wameweza kulichukulia kama dharau kubwa kwa baba Raila Amolo Odinga? Mtazamaji wangu, unachukua fursa hii kukuomba kabla niendelee na taarifa hizi, uchukue sekunde yako moja uweze kubonyeza alama ya subscribe na ulike video hii ili tu wakati mwingine endapo tutaweza kukuletea taarifa mpya, basi utajishindia kuwa wa kwanza kupata taarifa hizi kwa utendeti na kwa undani bila kukuficha kitu chochote. Mtazamaji wa Kenya kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi wameweza kuelezea kutoridhishwa kwao baada ya Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto leo kumshambulia kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga wakati wa mkutano wake na wakulima katika kaunti ya Nyeri, na akaweza kuzungumza maneno ambayo yameweza kutafsiriwa na Wakenya kama ukosefu wa heshima kwa baba Raila Amolo Odinga. Kulingana na ripoti ya hivi punde ya vyanzo vya kuaminika vya habari, hata hivyo, kupitia mitandao ya kijamii ya Facebook, rais wake Mheshimiwa William Samoei Ruto amekuwa akiwahimiza wakulima katika eneo hilo kuunga mkono mswada wa kifedha wa mwaka wa 2023. Mheshimiwa pia amebainisha kuwa baadhi ya viongozi hasa kutoka muungano wa Azimio la Umoja wameweza kupinga vikali sheria hiyo ya Finance Bill 2023, hivyo kuweza kumshutumu yeye Ruto, kiongozi na kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja na waziri mkuu wa zamani Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuwa miongoni mwa wale wanaopinga mswada wake wa fedha. Hata hivyo, maneno ambayo aliweza kuyazungumza William Ruto nikiweza kuyanukuu kama unavyotazama kwenye screen yako, hayo ndiyo maneno ambayo aliweza kuyazungumza ambapo Wakenya wengi hawakuweza kupendezwa nayo. Aliweza kusema nikinukuu, "Huyu mzee ni wazimu, unapinga nini sasa? President Ruto roast Raila Odinga for opposing Finance Bill 2023." Tazama maneno hayo ambayo yalichapishwa na Channel 7 News kupitia mtandao wa kijamii wa Facebook, wakiweza kuchapisha video ambayo Ruto ameweza kuzungumza akimtaja baba Raila Odinga kama mzee wazimu na kumuuliza anapinga nini sasa, yani baada ya Raila Odinga kuweza kupinga hiyo Finance Bill Act ya 2023, ameweza kusema ni wazimu na kujiuliza ni nini anakipinga katika mswada huo wa fedha. Tukumbuke Wakenya kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi hawakuweza kubaki kimya. Wengi wametoa maoni na mawazo yao tofauti kuhusiana na uasi huo wa Rais Mheshimiwa William Samoei Ruto, na hivyo kumtaka Ruto aweze kumheshimu Raila Amolo Odinga na asiweze kumtukana ovyo ovyo. Nikiweza kupitia baadhi ya comments kupitia mtandao huo wa kijamii wa Facebook, nikisoma baadhi ya comments kutoka kwa Wakenya, Philip Katel aliweza kumwambia kwa maneno mafupi sana, heshimu baba, mheshimu Raila Amolo Odinga. Down Music alimwambia Tugege has proven beyond reasonable doubt that some human beings can be used as marking scheme for foolishness. Richard Owino alisema hivi, si kupenda kwako rais, ugonjwa wa akili umekushika, mara utashika Raila, mara utamkiza yeye kabisa, mara utapeleka yeye Bondo, mara deep state, wewe kweli kuna kitu mbaya kwako. Hata hivyo, mwingine hapa aliweza kumuunga mkono kwa jina la Kipkirui na kumwambia ni wazimu by the way. Na hata hivyo, watu wengi waliendelea kucomment na kumshambulia Rais William Ruto kwa kumuita baba Raila Odinga mwanda wazimu. Na mtazamaji wangu, nikimalizia video hii na kukumbusha usisahau kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa za ndani na kwa utendeti zaidi kuhusiana na muungano wa Azimio la Umoja One Kenya na Raila Odinga kwa ujumla.